Atakayefanya maandamano akaingia kwenye biashara ya mtu apigwe risasi aende mbinguni. Kama ulivyosema, mambo ni matatu. Kwa hivyo moja yao ni nini? Aende mbinguni. Kwa sababu gani? Huyo si mtu mzuri kuishi na jamii. Mimi Mkenya natafuta loan na nafungua biashara na kuwa na mali yangu, anakuja muhuni anavunja duka yangu, alafu huyo muhuni alindwe, huyo muhuni alipwe. Haiwezekani. Ninapinga, ninapinga, hakuna compensation. Serikali ikatae, na mimi kama Mkenya ninapinga kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabadi, tuko baraza la Barsheba na tuko na mandugu zetu hapa mnaona wakiongozwa na ndugu yetu Shabi. Maoni yako kuhusu compensation wasemaje kuhusu ridhaa hii ambayo kwamba Rais Ruto na Raila wameungana wakasema kwamba watawalipa ridhaa wale walioumia katika maandamano na wale waliopoteza maisha yao?
Kwa majina naitwa former Councillor Shabi. Mimi kama Mkenya mlipa ushuru, mpiga kura, mimi kama Mkenya niliona katiba katika nchi ya Kenya, ninamwomba rais asijaribu kulipa hata shilingi moja kwa yoyote aliyeumia wala aliyekufa. Ni makosa makubwa kwa serikali kutoa shilingi kulipia watu ambao waliohatarisha maisha nchi yetu hii, wakavunja mali za watu, wakafunga mashule zetu, wakavunja biashara zetu, eti leo wanaambiwa walipwe. Kenya hii walioanza fujo sio hawa, kuna zaidi ya hawa, wako wengi miaka mingi. Je, wale ni nani na hawa ni nani? Ninamwambia rais, pesa ambazo utakazozitoa kwa hawa watu, tunakuomba peana kwa wanafunzi, jenga mashule, leta pesa hiyo tujenge uwanja wetu wa stadium Mombasa, kwa sababu leo ukijaribu kulipa mtu aliyetoka barabarani asubuhi kuvunja mali ya watu, kuharibu biashara za watu na kuhatarisha amani ya nchi, inamaanisha kwamba kesho kutakapoitishwa maandamano watakuja wengi vijana, ili wanajua ya kwamba nikiumia ama nikifa nitalipwa na serikali. Ninakuomba rais, usikubali kutoa hata shilingi moja kwenye pesa hizi kuwapatia wananchi. Juzi watoto wetu shule hawakwenda, na wewe kama rais unajua ya kwamba aliyeandaa maandamano haya ni nani. Serikali iko na intelligence ya kutosha na ushahidi ya kutosha iko. Wanaharakati ndio walioandaa maandamano haya. Ajabu ni kwamba hakuna mwanaharakati moja aliyekufa, aliyejeruhiwa, aliyefungwa. Wao hawafi, wanatoa watoto wa watu wanakufa. Kwa hivyo nawaambia wazazi wenzangu wa Kenya, mtoto wako asidanganywe, asiende kwa maandamano eti kukomboa nchi. Anadanganywa, anatolewa chambo na wanaharakati. Wanaharakati wanakula kuku kwa mrija, wanaishi vizuri na watoto wao, na mtoto wako atakuwa mlemavu na wewe utakuwa mjane. Kwa hivyo serikali, sisi kama Wakenya, mimi kama mpiga kura, mlipa ushuru, ninapinga kutoa hata shilingi kuwapatia watu wale, na naomba ile hatua uliyosema kwamba kuanzia leo atakayefanya maandamano apigwe risasi ya mguu, hiyo haitoshi. Atakayefanya maandamano akaingia kwenye biashara ya mtu apigwe risasi aende mbinguni. Kama ulivyosema, mambo ni matatu. Kwa hivyo moja yao ni nini? Aende mbinguni. Kwa sababu gani? Huyo si mtu mzuri kuishi na jamii. Mimi Mkenya natafuta loan na nafungua biashara na kuwa na mali yangu, anakuja muhuni anavunja duka yangu, alafu huyo muhuni alindwe, huyo muhuni alipwe. Haiwezekani. Ninapinga, ninapinga, hakuna compensation. Serikali ikatae, na mimi kama Mkenya ninapinga kabisa.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.